Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalahu wa ba'd. Kwa majina naitwa Bwana Gavava Awadhi Muhammad, mimi ndio kadhi wa Isiolo, na tunashukuru sana kwa kikao cha leo ambacho tumejumuisha wazee pamoja na maimamu na viongozi wa dini mbalimbali, maulama wetu, na tukapitisha mambo yafuatayo. Kwanza tukakubaliana kwamba katika ndoa zetu kuna munkar ambao unaendelea, na ni vizuri zaidi kama viongozi wa dini tuweze kuzuia huu munkar ambao unaendelea. Kwanza tumekubaliana kwamba kwenye harusi zetu kusiwe na miziki, kwa sababu hii ni kinyume na dini. Pia vile vile tukasema kwamba kwenye harusi zetu kusiwe na mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake kwa pamoja. Na pia vile vile tukazungumzia kwamba bibi harusi asiwe uchi, nikimaanisha kwamba asivalishwe neti mbele ya kadamnasi ya watu ambao ni mkusanyiko ya wanaume na wanawake, kwa sababu bibi harusi huyo atakuwa yuko uchi. Pia tukakubaliana kwamba harusi zetu zisifanyike kwenye holi, kwa sababu kwenye holi mara nyingi kunakuwa na mkusanyiko wa wanaume na wanawake pamoja. Na pia vile vile tukasema kwamba tusizidishe masala ya mahari, ya kuzidisha kwamba pengine labda mahari iwe ni milioni, vitu kama hivyo. Pia vile vile tukasema kwamba harusi zetu zisifanyike usiku, na kama kutakuwa na masala ya harusi basi lazima tudhibiti utaratibu ambao kwamba unaofaa ili harusi zisipite mwisho saa 12. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba tumeangazia, na tumekubaliana pia kwamba mambo haya lazima tutawahusisha akina mama, kwa sababu pia ni miongoni mwa jamii, pamoja na vijana, kwa sababu vijana ndio damu zao kwa sasa zinachemka, na wao ndio mara nyingi wanaingia sana katika masala haya ya harusi. Kwa hivyo tumesema pia tuwahusishe ili tuhakikishe kwamba msafara huu uwe ni wa pamoja kama jamii moja ya Kiislamu.
Yetu tumejumuika na mkutano yetu ya kadi, ya ofisi ya kadi na wazee na wale maulama ambao wanafunganisha nikah, na tukasema harusi zetu zote zifate sheria ya ofisi ya Uislamu ya kadi, yani sheria ya Kiislamu. Tusipite mpaka ya Kiislamu, mpaka kiwango kwamba watu wanatumia net, mpaka kiwango kwamba msichana anapelekwa usiku, mpaka kwamba wanaimba ulevi ya usiku mpaka saa 7, saa 8, saa 9 ya usiku. Kwa hivyo tunaomba Waislamu wetu wote kwamba insha Allah harusi zetu zidhibitiwe chini ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na leo tumekusanyika huku pamoja sisi yote katika jamii ya Waislamu wanaishi katika Isiolo, wote sisi wote tulikutana hapa, Council of Elders ya Somali, Borana, Sakuye, Gabra, Geri, wote walikutana hapa leo na tukapitisha jambo hili ambaye saa hii nilikuwa nazungumza na Bwana Kadi ya kwamba harusi yetu imepita kiwango ya Kiislamu na mambo imeanza kuharibika, mambo ya mihadharati imeanza kuongezeka, mambo ya usharati imeanza kuongezeka zaidi, na harusi imepita kiasi. Sasa tukasema irudi kama kawaida ya ile dini ya Kiislamu ambayo imeweka na Mtume wetu alayhi salatu wasalam.
Na ukiangalia harusi huo unafanyika, inaanza na kwa njia ya Islamu ambaye maimams ama mashekh ambaye wanahusika huo wanafunga kwa njia ya dini, lakini baadaye huo inabadilika inakuwa maovu na inapatikana, yani watu wanajumika wanaume na wanawake. Mambo mengi ambayo inafanyika, hata wanawake wengi wanasababisha yani kutengana mume na mke. Na hiyo mengi ambayo tumezungumza namna gani hiyo maneno tunaweza Kama sisi Waislamu ama viongozi wa dini tueleze watu, tuelimishe kwa msikiti pamoja na kupitia kwa media.
Na ajenda kubwa ni kuona kwamba harusi yetu, nikaa yetu imerudi chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kwa sheria ya Kenya ni wazi, kwa mujibu wa Qadhi Scott, mambo ya nikah iko wazi kabisa na inafaa kuwa kufanywa kwa chini ya desturi ya sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo tumeafikiana na kukubaliana ya kwamba kile ambayo kwamba ni maovu, tumeona ni maovu katika mambo ya nikah, kama kuvalishwa mabinti binti zetu net, kama kufanya katika hall, kama kufanya ghali, yani mambo ya mahari, hizo yote tumekubaliana kwamba turudishe chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, mahari iwe rahisi ili vijana wetu waweze kupata ndoa na kufunga nikah kwa njia ambayo kwamba ni rahisi. Na pia tumewaomba pia wale ambao kwamba wako na halls, hiyo halls isitumike vibaya kwa mambo ya kuvalisha watu watoto wetu net, na pia muziki ambayo inafanya watu wasilale na ambayo kwamba kisheria yetu yani haikubaliwi. Kwa hivyo kama wazee wa washikadau, kama ulama wa Isiolo tumepitisha leo na kuona kwamba ndoa yetu imekuwa imerudi chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imerudi kwa chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, na hii ndio mambo yetu kwa jamii zetu zote, wale wote Waislamu ambao wako Isiolo tunawaomba inshallah kwa unyenyekevu wawe chini ya hii sheria, na pia kufikia saa 12 mambo ya harusi iwe imeisha. Inaanza asubuhi saa 12, saa 12 jioni iwe imeisha, na binti awekwe kwa nyumba yake, maghrib asali kwa nyumba yake. Hiyo ndio tumeafikiana. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah kufuata. Jazakumullah khair, barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.